Salamu alaikum
Waalaikum salam.
wadau wangu, nimewamisije?
Yaani na Alhanisa umepotea.
Yaani nilikuwa na mtihani kidogo, nilienda Tanga, umeona eh?
Eh, eh,
Lakini nashukuru nimerudi salama salmini.
umerudi na umekaa Tanga.
Nikaumwa kidogo, labda ilikuwa kama natambika.
Ah, au hali ya hewa kubadilisha mazingira.
Labda Lakini namshukuru Allah, naendelea vizuri.
Mm,
Leo kwa kusema kweli na la mke wa ndani eh?
mm, mm.
Kuhusu mume aliolewa eh.
Yaani ambaye ameolewa. Mm,
Mimi nawaasa kwanza, mtu yoyote anayekuja kuambia mumeo nimemwona gesti si nini, mimi nahisi mzizi wa fitina kuvunja, unamwambia mumeo fulani kaniambia hivi hivi, naona atakoma kuja kusema.
mm, mm. Kusema siku
Manake wangekuwa wanajua katika Qurani
mm. Ndiyo.
kumwachisha mke na mume ni sawasawa umeua
Mm. Ni dhambi eh?
kubwa sana. Kumwachisha ukuadi, kumkuadia mtu mume wa mtu, kumkuadia mtu mke wa mtu, dhima yote ni umebeba wewe kwanza.
Mm, mm. Ndiyo.
Wazee wa zamani hata wanauza majumba,
Mm,
mnifahamu, au Wapemba naona na anasema anakwambia tafuta nyumba alafu ndio yani unaotaka kununua.
mm,
Kama vile mtu anashamwona mumewe yuko nani mapepe, familia itafanyaje?
mm.
Itayumba.
Itadhulumika eh.
Anaona kwa dini ya Kiislamu, kwa kuona mbali, yeye alionunua pale ndo kaanzisha zahama ile.
Mm. Kwa hiyo anaambia tafuteni nyumba kwanza.
Alafu kilichobaki nitawapa.
Mhm. Kwa hiyo anaenda kuwanunulia nyumba afu hela yao inabaki anawapa. Mm.
Sababu mwingine zile hela zinamweua.
Ano, ni kweli.
Wengine zamani alikuwa anaenda New Africa, anakaa mpaka bahasha inaisha.
Haki ya Mungu.
Akitoka kule kachanganyikiwa. Haya, kuna watoto unaenda wapi?
Hapo sasa.
Hela ya bahasha, unajua albadia bahasha, kuchomoa bila kujua, unakuja kukuta hakuna kitu.
Mm. Kweli. Du. Kwa hiyo anaona bora bora, lakini kweli maana anaona asibebe zima yeye.
Zima anaibeba yeye
Umenunua nyumba ya watu umeacha watu hawana cha kusema.
au la mwenye nyumba mwenyewe
Mm, mm,
Ndio kashati watoto wa warisi. Wengi wanaelewa, wengine hawajui.
mm.
Wanakwambia natuuze.
Ndiyo.
Sasa utakuta yule mwenye nyumba kaitafuta hela yake kwa nia safi,
Mm, mm,
kafanya kazi miaka mpaka kaenda kapata dandas, umeona Kastafu, kapata mjengo wake, alafu wewe ukaiuze nyumba, alafu iwe baa au gesti nzima inakuanzia wewe ulouza.
mm. Ndiyo. Mm, mm, mm. Ndio na sasa mtu anaachisha mke wa mtu au mume wa mtu anaachisha ndoa sio?
Na mke naye unaambiwa, umenifahamu?
Mm,
Kwanza pitisha uchunguzi.
mm.
Wewe unaambiwa pitisha uchunguzi.
Au ongea na mumeo kama ulivyosema.
Onga, wala usimnunie mwanamume, ujue kama mtoto mdogo.
Mm, mm,
Wewe ukinuna ye hawezi kujizuia, ndio unaomba njia sasa akawa kweli na kidumu nje.
mm. Kweli.
Utakuta mwingine anahama chumba, ile kuhama chumba ndio unamnani, unajua atakuja kuomba radhi, atakuangukia, utarudi. Kwa hiyo ile kazi atairudia tu.
Mm,
Umeelewa? Mimi najua msimamo, Umeona kabisa una uhakika,
mm, mm,
Yeye unasema mimi naenda kwetu.
mm.
Na halafu kwa siku hizi mtu uondoki kwako, ushakuwa umezaa naye watu wanne watano, unaenda nao wapi?
Hapo sasa.
Nani atakusaidia?
Mm. Na
Yeye aloamua kwenda nje huko huko ataenda kutafuta kumpangia sehemu nyingine, lakini sio mle ndani, wewe uondoke, au sivyo?
kabisa. Eh,
Sasa maneno ya kuambiwa sio yana ukweli na mengine maongo.
eh.
Wengine wanaona hata nani mfanyakazi wa ndani utaona ataitwa,
Mm, mm,
Wewe unapewa bei gani?
mm. Watu walivyokuwa nao.
Unalipwa bei gani? Wewe inakuhusu nini?
Mm,
Inakuhusu nini? Huyo dhulma huyo. Wenzao alikuwa wakai hapo. Sio wewe ukae umwambie yule mtoto tu kama mtoto wako.
mm,
Bwana, kukaa na watu kazi yule tunavyosikia pale watu wakai. Na kwanza hata hivyo inakuhusu nini wewe?
mm. Ndio hivyo.
Sasa watu ndio walivyo sasa hivi.
Mm.
Na yote ishara kuwa watu hatuna mapenzi, hatupendani ukweli.
Kweli.
Na mnaambiwa binadamu wote ndugu.
Mm.
Mtu akikusafia nia ni ndugu yako.
Mm.
Kinachotakiwa imani.
Sana.
Unaelewa?
Mm.
Yaani mlivyoshibana udugu wenu, si unajua ule udugu?
Mm. Mm.
Basi ataingia pia kidudu mtu.
Akaja kuvuruga.
Akaja kuvuruga.
Mm.
Una habari? Panapomongea maneno fulani, yule anayo anajua kamliongea. Basi anaianzia lile ile ili yule aamini.
Jamani.
Jana amkwenda sehemu fulani, amkuwa sehemu fulani, au hujamhadisia hivi? Basi anasema hivi, Wewe unamsema njiani kwa watu. Yaani yale maneno ya ufitina. Sasa wewe kama mjinga na wewe, Unanuna.
Eh.
Ukishanuna ndio umempa njia gani?
Yaani
Mwambie 1 2 3 4. Sasa wewe mziza fitina subiri.
kabisa
Naweka loudspeaker. Fulani fulani msikie sasa wewe mwenyewe.
alivyoniambia maneno yake.
Ndio mwisho mzizi wa fitina unafiki.
Eh.
Umeona?
Mm.
Ile sasa naita watu kama vile wauaji.
Kabisa.
Bora mchawi kuliko mtu kama yule.
Mhm.
Anaitwa 2 in 1, upande mtu, upande mwema, upande mnafiki.
Upande mnafiki kabisa,
Sasa watu hatuishi na hatuendi hivyo.
kwenda kuambiwa maneno na taharuki.
Unakuta mtu umenuna, mume anakaribishwa.
Mm.
Mume anaengwa engwa. Haya vipi? Haya za kazini. Leo wewe umetuna kama jipu linalotaka kupasuka sasa hivi.
Mwenzangu.
Haelewi afanye nini? Mke wangu vipi?
Hayo.
Safi. Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo nini? Mweke maandalizi yake karibu. Mtoto unaweza ukanyanyuka kwenda kumpa wewe juice, ana tahayari mtoto wa kiume hapo. Atakuwa kume kama kweli, kama si kweli, atajishusha tu. Mwanamume ana roho ndogo.
Umeona eh?
Haki ya Mungu nakwambia kwanza hawezi vishindo. Hii ndoa hii, mtoto wa kiume pia siku hizi kuna darasa kaelezwa. Sio unakurupuka tu. Sio somo, yani kuna darasa. Katika wale mashehe au katika hao washenga.
Mm.
Sasa hivi watoto wadogo wanakurupuka wanataka kuoa. Hawajui mwanzo, hawajui mwisho.
Umeona eh?
Mle ndani akishamweka ndani anajua yule yupo. Sasa wengine wako chungu mzima. Mwingine anataka kutongoza mpaka usigere.
Jamani, huwezi.
Sasa utakubali?
Hapo ndo kwenye balaa.
Lakini sasa anakuja vipi kutoka na wewe sasa?
Mm.
Mtoto wa kike hujaelezwa na wala hujui maana.
Mm.
Upo. Wewe ukiingia unasapuka we. Hujui alokuja kakuletea nini? Hata kwa mdada pokea. Aiji unanyanyuka vipi mpenzi wangu? Yaani mwanamume kama mtoto mdogo.
Mm. Maneno
Pole, ngoja nikuvue soksi. Yaani mnafanya utani wa kuchekeshana.
ndio.
Kuna pale sitting room mwanamume kabla hajaenda kuoga, kuna juisi, unaweza ukaleta nani vinini vinaitwa nangatai. Unajua nangatai yenye cash day, Na vijichai sharbat rose, vichai vya Ramadhani.
Sijui na shida gani?
Vichai vya jioni.
Ndio inaitwa nakatai.
Hivyo kuna nangatai.
Ehe.
Nangatai kama vile sio nisemeje, kama vikashda fulani hivi, yani kama yani sio nisemeje, inaitwa nangatai.
Eh. Shida gani jamani?
Tuache pera maziwa ya kindi.
Eh.
Hiyo pera maziwa, hiyo nangatai.
Pera maziwa. Eh.
Au hapa unaweka vichauro chauro, vikripsi, ili mradi ile juisi apatie kushushia.
Nakatai. Eh. Ndio.
Upo hapo tena kuna neno vitatu viwili, mume wangu sijui nini, unamchomekea.
Eh. Mm.
Siwezi. Lakini hakuna mahaba atakuwa saa ngapi?
Jamani.
Vile viangaisho, au hivyo vinani vinangatai, vile vinakuwaga katika, yani unamwandaa wewe, si ubunifu.
Mm.
Kwani mwanamume unafikiri ukienda kuroga tu ndio unavyotakiwa?
Mm.
Kuna kurogaji wa vitendo sasa. Kwanza nakukuta wewe uko up to date kama unataka kutoka sasa hivi.
Mm.
Anashangaa sasa.
Mm. Kumbe wao uko nyumbani.
Umemrusha tu.
Umemrusha roho. Eh, anakuta umependeza.
Dada umependeza, alafu anapika sasa vyakula unavyotaka wewe.
Mm.
Sasa anajiuliza, moja isomi, mbili iandiki.
Eh.
Huyu ana mtoko, huyu vipi wewe umo tu.
Eh. Mm. Uko juu juu.
Unanukia kama jini.
Mm.
Lakini sio, karudi kutoka kazini, alivyokuta asubuhi ndio vile vile.
Mm.
Anakuona wewe una zile tenge la hapa, Utazani sijui umetoka hata hivyo vijijini sasa hivi watu wameendelea.
Mm. Mm.
Sasa ile sio hulka.
Kweli.
Anaweza kukwambia leo ndio tuka Tukale mjini bwana. Nani kiatu chako tu.
Kiatu tu sawa na kuto kwa ready made.
Ala, wewe unataka uanze uchane nywele, ufanye kasda, uoge na usu.
Ayo.
Ndio ndio muoge kitanda hiyo.
Na kweli unaogea kitanda.
Ndio kitanda hiyo.
Unaogea kitanda unalala.
Inahusu.
Ayo.
Kuna wakati wa kubarizi pale saa 12. Mkaongea, mkapanga mpango. Maana inatakiwa mke mume na mke mpange mipango na mipango na pale pale anapokula vikashda, vikripsi, umemletea juisi, mara umemletea maziwa, joto najua vumbi. Yeye anaona bichwa. Kumbe vitu vidogo tu kwa mwanamume.
Kabisa. So unasikiza maneno tu na kurupuka.
Nashangaa. Basi maneno na vitendo, kiuliza we ile ule ugali na nani na bamia ni vitu vya hamu tu. Basi kuna wengine ndio kuna kisufuria kidogo dogo. Kila kija mpaka anashindwa kusema re. Mamlenda tu kila siku, inahusu.
Kila siku. Mpaka ashindwa kusema re.
Re, atasemaje mdomo ushauweteka tena.
Hawezi. Mdomo ushabwegea. Kwa sababu ya bamia.
Ile hamu tu.
Ugali na bamia na samaki.
Ule wali una somo. Ule wali una vitu vya kutupia, viprons, ushavichemsha kwa ndimu pembeni, ukatia na njegere momo kwa karoti, ukaufunikia ule. Huku umepiga rosti yako ya maini. Sasa chukulia utamu wa prawns, chukulia utamu wa njegere na ubwabwa.
Njegere. Na utamu ubwabwa.
Alafu ushakolea nazi dadako.
Hata.
Unakuweje?
Hatari. Alafu na rosti la maini.
Hebu niambie. Una juisi yako ushachanganya pension, embe viringi. Unajua embe viringi? Kwanza kitoka pale, sidhani hata kama na mazungumzo rafiki yake ba fulani, sijui baraza fulani.
Kama ataenda.
Wapi? Shamroga. Yaani kutoka tit for tat, mara umempa matango na tafuna, mara umempa karoti, yake sawa mountain.
Unamvuruga vuruga tu.
Mara unakuja na hiki, mara umetia nani viazi vitatu kwa juisi, vya mchuzi.
Viazi vya.
Leo Gea nimeongea tu nabirukia. Lakini nani roho yangu imetahayari.
Kwa nini tena?
Nani na swaiba wangu, mpenzi wa watu duniani, mtu anaitwa Baby Face, akikuona kashaanza kucheka mbele yako, anaitwa Mwajabu Mrisho, amekufa.
Ah, amefariki. Pole na
Hospitali ya Mwananyamala. Afadhali hata ningejua kule hospitali kama yupo ningeenda. Lakini sio mbele yake nyuma yetu.
Mipango ya Mungu.
Mungu ampe kauli thabiti.
Amina. Pole Alhanisa.
We acha tu.
Alikuwa anakaa Kariakoo?
Alikuwa kwa Mtandovu.
Ah.
Mwajabu Mrisho ndugu yake Hamisa nani? Hamisa Mrisho na mtoto wake mkubwa Mwanaisha na nani na mwingine Mrs.
Ah.
Dul wa huyo Bairu.
Okay.
Mrs. Abdul.
Poleni jamani.
Ashapoa. Mungu atawapa wafiwa taafifu.
Tahafu.
Alina mmoja ile.
Kabisa.
Basi ndio hivyo. Na jingine bila kusahau ndo zile pilipili zetu washiwashi.
Asante.
Umeona?
Wash wash.
Hizi wash wash Alhanisa. Hizi. Nauli ya Maka unaambiwa inatakiwa unacheka. Nauli ya Maka inatakiwa kwa hela iliyokuwa halali.
Ni kweli.
Na wallahi kwa baraka za Mwenyezi Mungu na baraka za mwezi huu wa Rajabu, Mungu atanitakabalia dua langu. Hizi pilipili zitanitoa, zitanielekeza ninakokutaka.
Amina, amina inshallah. Amina. Amina, amina. Maka utaenda pilipili.
Ya Rabbi stara, ya Rabbi stara. Mwenyezi Mungu nistiri mie na familia yangu.
Amin.
Nistiri mie na hasada na macho ya watu au hasada za majini na mashetani.
Amin. Ndio. Amin.
Alhamdulillah.
Amin.
Haya, sina ya kusema.
Umemaliza leo.
Nimemaliza.
Ujumbe umewafikia wanandoa.
Wakayo ayapatilize, sikurupuke tu. Kuna watu hataki watu wawili.
Kweli.
Umenifahamu eh? Wanatafuta nasabu tasibun. Visababu tu kwa havina kichwa.
Kweli.
Kumbe inawauma. Wanaona wana wengine wana mpaka wanaozesha, wengine mpaka wanajukuu, kwa sababu pale fitina ishavuka, uchawi ushazuka, uongo ushazuka, umebaki mazoea tena.
Wao wanaumia kabisa.
Mmoja afya amzike mwenzie, Ndio ilobakia. Rabi mtu tustiriane. Jamani, tunaomba duniani tupendane.
Amina.
Usitafute hasama.
Na watu.
Wengine sasa hivi ukishalala ndio imetoka. Unabaki haya. Hata ningeongea naye. Wapi?
Wapi?
Ya laitani kuntunturaba.
Tuntunturaba.